Kila ikikaribia msimu wa ibada fulani, akiwakumbusha sahaba zake na kuwafundisha sahaba zake kutokamana na msimu ambao kwamba wa ibada unaowakabili, ili ibada hiyo inapoingia Waislamu waitekeleza ibada hiyo wakiwa na ilmu nayo, wakiwa wanatarajia au wanajua ya kwamba kinachotarajiwa kutoka kwao ni nini katika ibada hiyo inayotukabili. Kwa hivyo kufuatana na sunna hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, nikaona itakuwa ni dharura na ni jambo la muhimu sisi kukumbushana inayofungamana na Ramadhani. Kwa hivyo inshallah taala leo tutaanza kukumbushana katika tanbihati Ramadhania, uzundusho unaofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani fillah, maisha hayo tunayoishi ni neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni nafasi ya Muislamu kuipatiliza kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajayachukua maisha yake. Kwa hivyo alhayatu alfuras, maisha mwanadamu anayoishi katika ulimwengu huu, sawa iwe ni maisha ya kidunia au ni maisha ya kutafuta akhira, ni fursa zile anazopitia Muislamu katika maisha yake. Mwanadamu atalaumiwa au atapongezwa kutokamana na nafasi na opportunity namna alivyozitumia katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wadhifa, amekupa nafasi ya mali, amekupa nafasi ya ilmu, amekupa nafasi ya aina yoyote katika jamii, katika mujtamaa. Mwisho wake mwanadamu huyu analaumiwa au anapongezwa kwa kuwa nafasi ile aliitumia au alikosa kuitumia. Na ndio utaona leo kuna baadhi ya watu wanasifika, wanaambiwa mashallah, bwana fulani alitumia nafasi yake vizuri, labda alikuwa na cheo, alikuwa na mamlaka, alikuwa na nafasi mahali fulani, watu wakaanza kumsifu, wakati wake alitumia nafasi yake vizuri, ndiyo leo yuko mahali alipokuwa amefika. Ikiwa ni familia yake amewasaidia, ni jamaa zake amewasaidia, ni umma ameusaidia, watu wakamsifu kwa vizuri. Na mwingine watu wakaenda kumlaumu, wakasema angalia hali maisha anayoishi hivi sasa, na wakati wa nyuma alikuwa na nafasi, lakini hakuzitumia nafasi hizo. Kwa hivyo alhayatu furas, maisha tunayoishi ni zile opportunities zinazokuja katika maisha yetu na sisi tukazitumia. Wa hakadha Ramadhan, na hivi ndivyo ilivyo Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala lau atatufikisha Ramadhan, basi Muislamu aichukue ni fursa litakhyiri, ya yeye kubadilika. Kwa hivyo ikhwani fillah, uzundusho tunaokumbushana katika kikao hiki cha leo ni kwamba faramadhanu fursatun litaghyir, mwezi huu wa Ramadhan unaotukabili ni fursa aldhahabia, golden chance, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tena anaturudishia sisi katika maisha yetu tupate kubadilisha hali zetu za maisha. Sawa ni hali ya maisha tunayoishi katika ulimwengu huu, au tupate kubadilisha pia mwisho wetu, maisha yetu ya akhira. Kwa hivyo ikhwani fillah, alhayatu furas. Mtume alayhi salatu wassalam aliwafundisha sahaba zake akawaambia, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia hii tunayoishi ni shamba la Muislamu kulima kile atakachovuna kesho akhira. Kwa hivyo maadamu tuko katika mgongo wa ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa ya sisi kupanda na kuchagua mavuno tutakayoyavuna kesho, siku ambayo kwamba la yanfa'u mal, la yanfa'u mal wala banun. Na ndio ukaona sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kila fursa ilipokuwa imetokea katika maisha yao walikuwa wanazikimbilia fursa hizi katika kuzikabili, katika kuzichukua katika maisha yao. Imepokewa hadithi ya Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhu wa arda. Imran ibn Husayn asema siku moja Mtume alayhi salatu wasalam katika kikao na sahaba alizungumza maneno akasema, yadkhulu aljannata min ummati 70,000 bighairi hisab, Yadkhulul janna min ummati 70,000 bighairi hisab, wataingia peponi katika ummati wangu watu 70,000 bila ya kufanyiwa hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hao siku ya Kiyama ni watu bila hisabu, 70,000 katika umma huu wataingia peponi bila hisabu. Allahumma ja'alna minhum. Sasa maneno haya yalipozungumzwa katika hadhara ya sahaba, sahaba mmoja kwa jina Uqash radhiallahu anhu, pale pale akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi ni katika watu 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu. Ud'u Allah li. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akamwambia Ukasha radhiallahu anhu, anta minhum, wewe ni katika hao watakaoingia peponi bighairi hisabu. Mmoja katika sahaba alikuwa katika kikao hiko, na yeye akamwambia ya Nabii Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhu, na mimi nakuomba ya Nabii Allah uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala anijalie ni katika hao watakaoingia peponi bila ya hisabu. Angalia fursa. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia sabaqaka biha Uqash, Uqash amekutangulia. Fursa imekwisha, fursa imekwisha. Yule aliyetangulia fursa ameipata fursa hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo walikimbilia sahaba katika kuchukua fursa zinazojitokeza katika maisha yao. Ukasha akaambiwa anta minhu. Alipokuja mwingine akaambiwa sabaqaka biha Uqash, Uqash amekutangulia. Kwa hivyo ikhwani fillah, Ramadhani inatukabili takriban kuanzia sasa siku zisizopungua 21 biidhnillahi taala. Na Muislamu lazima afahamu ya kwamba Ramadhani ni fursa Allah anamletea katika maisha yake litaghyir, abadilike. Kuanzia sasa vision yako, mission yako, objectives zako za Ramadhani ziwe ni litaghyir, kwamba wewe ikifika Ramadhani ndio mwanzo wa maisha yako kubadilika. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu Ramadhani kimaumbile yake mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia kwamba unakubali mabadiliko. Allah subhanahu wa ta'ala anzala jami' kutubi samawiya fi shahr Ramadhan, vitabu vyote vilivyoteremshwa kuja kumuongoza mwanadamu, kumtoa mwanadamu katika adhalala, kumtoa mwanadamu katika giza la ushirikina na ujinga, kumpeleka katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vitabu vyote hivi aliviteremsha katika mwezi wa Ramadhani, kuanzia kitabu chetu Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wazi wazi katika Quran akisema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi Quran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremka Quran kuja kumwongoza mwanadamu, kumbadilisha huyu mwanadamu, kwa sababu Ramadhani inakubali mabadiliko tabiiyan, kitabia yake inakubali mabadiliko. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Wathila ibn al-Asqa radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala unzilat suhfu Ibrahima fi awwali lailatin min Ramadan, suhfu ya Nabii Allah Ibrahim aliyopewa Nabii Allah Ibrahim kuwaongoza nao ummati wake, Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha tarehe moja katika mwezi wa Ramadhan. Wa unzilat at-Taura, Taurati ya Musa alayhi salam ikateremshwa lisitti madhina min Ramadhan, tarehe 6 katika mwezi wa Ramadhan. Wa unzila al-Injil, Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha Injil li 13 takhallat min Ramadhan, tarehe 13 katika mwezi wa Ramadhan. Wa unzila Zabur, ikateremshwa Zaburi ya Nabii Daud alayhi salam li 18 khallat min Ramadhan, tarehe 18 katika mwezi wa Ramadhan. Kisha akamalizia Mtume alayhi salam akasema wa unzila al-Furqana li 24 khallat min Ramadhan. Quran ikateremshwa usiku wa tarehe 24 kuamkia 25. Kwa hivyo hivi vitabu vyote Allah subhanahu wa ta'ala alivyovituma kuja kuleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu alifungamanisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunarudi kusema ya kwamba Ramadhanu fursatun litaghyir, Ramadhani ni fursa ya mwanadamu kubadilika. Kama alikuwa ni mtu yuko katika dhalala, Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia milango ya hidayah. Watafuta hidayah, itafute katika mwezi wa Ramadhani. Watafuta uongofu, utafute katika mwezi wa Ramadhani. Lianna Ramadhan fursatun litaghyir, kwa sababu Ramadhani inapotukabili sisi ni fursa Allah amekupa ewe mwanadamu ya kubadilika kutoka katika upotevu uliokuwa nao kwenda katika huda, katika uongofu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala uweko juu yake. Ikhwani fillah, fa Ramadhanu fursatun litaghyir lima waqa fihi fi tarikh. Ramadhan ni fursa ya sisi kubadilika. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia matukio makubwa makubwa yaliyotokea katika Uislamu akayafungamanisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matukio makubwa katika Uislamu yaliyokuwa ni sababu kubwa ya Waislamu kupata nusra, kupata ushindi, kuwa na nguvu, Allah subhanahu wa ta'ala aliyafungamanisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii haikuwa manake ni jambo la kwamba ni sadifa ama ni coincidence, la, kwa sababu Ramadhani ni mwezi unakubali mabadiliko. Angalia Ghazwatul Badri al-Kubra, vita vya Badri, awwalu nasru lilmuslimin, nusra ya kwanza Waislamu waliopata dhiddu a'dai al-Islam, kutokamana na maadui wa Kiislamu. Nusra ya kwanza, vita vya Badri, jeshi la mushrikina limekusanyika, watu takriban 1000 na wamekuja kuangamiza Uislamu in totality, kwamba kuanzia leo hakuna kitu kitakuwa chaitwa Uislamu. Hilo ndio lengo lao. Waislamu walikuwa 300 katika Ghazwatul Badr. Mtume alayhi salatu wasalam anaingia katika viwanja vya Badri, amesimama katika kiwanja cha Badri. Mtume alayhi salatu wasalam ameinua mikono yake, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia, Allahumma in tuhlika hadhihi al-isaba lan tu'badu fil ardi abada, ewe Mola, ikiwa leo utaacha jeshi hili la Waislamu lilokuwa nalo likiangamizwa, hutaabudiwa baada ya leo milele katika mgongo huu wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa Waislamu nusra, akawapa Waislamu ushindi katika vita vya Badri, pamoja ya kwamba walikuwa wachache mno katika hisabu, namba yao ilikuwa kidogo. Na hili tukio lilitokea katika mwezi wa Ramadhani, tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili baada ya hijra. Mtume alayhi salatu wasalam akashinda nusra ya kwanza, Waislamu wakapata. Haikuwa sadfa, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Angalia fathu Makka, Mtume alitolewa alayhi salam katika ahabu bilad, miji alikuwa akiipenda, mji aliolelewa, mji aliokaa na kuuthamini, Makka al-Mukarram. Akatolewa na vitimbi vya Quraish. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia gura, nenda Madina. Mwisho anamrudisha katika mji wa Makka. Waislamu wanapata fathu Makka, inna fatahna laka fathan mubina. Hii vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia katika mwezi wa Ramadhani, fathu Makka, tarehe 10 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 baada ya hijra. Allah subhanahu wa ta'ala akaifungua Makka, akairudisha Makka katika mikononi mwa Waislamu. Waislamu wakawa ni wenye izi, ni wenye nguvu kuanzia hapo.
Kwa hivyo matukio pia ya kitarehe yanatuashiria ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, na mimi na wewe bado tuna tarehe ambazo kwamba tunaweza kuzibadilisha katika mwezi wa Ramadhani. Una mambo unaweza kuyabadilisha katika maisha yako katika mwezi wa Ramadhani, lakini idha ightanama bil fursa, utakapoipatiliza fursa hii anayokuletea Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Wa kaifa la ayuha almuslim, na kwa nini isiwe hivyo kwamba wewe ushindwa kuyabadilisha maisha yako haya unayoishi hivi sasa? Kwa nini ushindwa kubadilisha mustakbali wako wa akhera, hali ya kuwa katika mwezi huu wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuletea au anayetuletea Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala likulli muslimin da'watun mustajaba. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mwezi wa Ramadhani ofa. Muislamu akitoka hapa aende akaandike listi ya yale anayotaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atayarishe kwamba mimi Ramadhani ikiingia nataka kadhaa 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 kadhaa, kwa sababu ndani ya Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amempa kila Muislamu ofa ya dua ambayo kwamba ni mustajabu, haina hawajiz. Wakati mwingine unaweza ukaomba dua ikawa ina vizuizi, ikawa ina matatizo. Ndani ya Ramadhani ni special offer Allah ameipeana kwa kila Muislamu. Imekuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa fi kulli yawmin wa laylatin, kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mchana na usiku wa Ramadhani, kila mchana na usiku wa Ramadhani utaqa, ana waja wake anaowaacha huru na moto wa Jahannam. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Kila mchana na usiku wa Ramadhani. Sasa ikiwa Ramadhani itakuwa ni 29 ama 30, kwa siku michana 29 una dua wewe ambayo kwamba ni mustajabu, na kwa zile usiku 30 au 29 una dua wewe ukiomba kwa Allah, Allah hairudishi. Hii ndio Ramadhani inayotukabili, fursa ya Muislamu kuikabili Ramadhani na kuitumia fursa hii ya Ramadhani akikupa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa, Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake anawaacha huru na moto wa Jahannam, fi kulli yawmin, kila mchana wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, kila mchana kuna watu huachwa huru na moto wa Jahannam, na usiku wa Ramadhani kuna watu huachwa huru na moto wa Jahannam. Nani hataki kuachwa huru na moto wa Jahannam? Fanya bidii fursa hii. Na maana ya kuachwa huru na moto wa Jahannam, ijapo itatokea ama iwapo itatokea Allah akuache huru na moto wa Jahannam, basi jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qattu hawezi kukuadhibu kwa moto wa Jahannam, qattu qattu hawezi kukuadhibu. Fursa Muislamu akithirishe mno, hasa inapoingia katika mwezi wa Ramadhani, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alahu min utaqaihi min an-nar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie ni katika waja wake watakaowachwa huru na moto wa Jahannam. Dua hiyo iandike, iandike mahali. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa inna likulli muslimin, na kwa kila muislamu katika mwezi wa Ramadhani, fi kulli yawmin wa lailatin da'watun mustajaba, kila muislamu mchana na usiku wa Ramadhani ana dua ambayo kwamba akiomba Allah anaitikia. Ofa ya hali ya juu. Tuna mangapi tunayohitaji katika maisha yetu? Mangapi ambayo kwamba yametusibu ni dhiki kwetu, mazito, twamtaka Allah atuondolee. Fursa hii dhahabia, wallah. Allahumma ballighna Ramadan, Allah tufikishe Ramadhan bil amni wal iman was salamata wal afia. Ikhwani fillah, hii ndio Ramadhani inayotukabili. Fursa hizi zinakuja Iwapo Allah atakuweka mpaka kuingia katika mwezi wa Ramadhani, kuna dua mchana wa Ramadhani, kuna dua mustajab, usiku wa Ramadhani kuna dua ambayo kwamba ni mustajab. Faghtanim, patiliza hizi fursa. Na ndio maana Jibril alayhi salatu wasalam alipomuona Mtume alayhi salam wakati mmoja anapanda mimbar, akaomba dua, na katika dua aliyoiomba akasema, rahima anfu rajulun man adrakahu ramadhana falan yughfar lah, ameangamia, yuko mbali mja ambaye kwamba Ramadhani itamuingilia na mpaka Ramadhani itamalizika isiwe ni sababu ya mja huyu kusamehewa madhambi yake. Huyo yuko mbali na rahma za Allah, huyo ameangamia atakayeingiliwa na Ramadhani kisha isiwe ni sababu yeye kusamehewa madhambi yake. Fursa Allah, fursa kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wajibu kwetu sisi tupatilize fursa hizi. Ikhwani fillah, fa Ramadhanun fursatun litaghyir, Ramadhan ni fursa ya sisi kubadilika, ni fursa ya sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala almudhnibin, tuliokuwa tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, kubadilika. Likai yasbahu alabdu min almuttaqin alabrar, ili mja apate kupambauka, apate kutoka baada ya Ramadhani awe amepata uchaji Mungu. Hivi sasa kama uchaji Mungu wako uko chini, basi Ramadhani ni fursa ya kwamba wewe Ramadhani ikiingia ikimalizika, huo umepata uchaji Mungu. Na hili ndilo lengo asasi la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la Ramadhani sio kushindana njaa. Lengo la Ramadhani sio inapoingia Ramadhani uangalie una kilo ngapi, alafu baada ya Ramadhani ujipime una kilo ngapi, useme Ramadhani hii mimi nimepunguza weight kadhaa. Sio lengo. Lengo la Ramadhani ni la'allakum tattaqun, ili mupate nini? Uchaji Mungu. Hiyo ndio lengo la Ramadhani. Na takwa wakaifanyia taarifu na kuieleza ahlul ilmi wal fahmi, wakasema uchaji Mungu unaotakiwa wewe kuwa nao baada ya Ramadhani, an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kule wewe kujiwekea kizuizi baina yako wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala isije ikakufika. Hii ndio takwa, ukachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio takwa. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa arda alipoulizwa kuhusiana na takwa akasema, alkhawfu min jalili walamalu bitanzil walistidad liyawmi rahil. Hii ndio takwa. Takwa alkhawfu min jalili ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kokote uliko wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakuona unaoyafanya, khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi kwa wale wanaoyafanya. Mtume alayhi salam akatuambia, ittaqullah haithu ma kunt, kokote utakapokuwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah subhanahu wa ta'ala basirun biibadi, anawaona waja wake na yote wanaoyafanya waja wake ana habari nayo. Hii ndio takwa, alkhawfu min jalil, kisha walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an. Qur'an hii tuliyoteremshiwa haina ulazima ya kwamba sisi kuna mpaka tuwe katika nchi za Kiislamu ndio tuitekeleze Qur'ani kikamilifu, ndio tutekeleze sheria za Kiislamu kikamilifu kama wanaodai baadhi ya watu, bali katika Qur'ani hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna sheria nyingi ambazo kwamba Muislamu aweza kuzitekeleza katika nchi yake, katika nyumba yake, yatekeleze hayo anayoyaweza. Haihitaji Muislamu kuishi katika dola ya Kiislamu, katika nchi ya Kiislamu, ya kwamba anapoingia nyumbani kwake atoe salamu. Haihitaji Muislamu kwamba aishi katika nchi za Kiislamu, katika dola ya Kiislamu, ya kwamba ajipambe na adabu na akhlaki nzuri, haihitaji hivyo. Alamalu bitanzil walistidadu liyawm arrahil, alkhawf au taqwa, alistidadu liyawm arrahil ni Muislamu kujiandaa na siku ambayo kwamba ataondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kila siku unapokuwa unaishi, Allah amekupa fursa nyingine ya uhai, juu ya kwamba uko siku utaondoka. Fanya maandalizi. Mmoja katika washairi akasema, idha hamalta ila quburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun. Leo umebeba mwenzako kwenda kumzika, kesho jua wewe ndio utakwenda kumbeba au wewe ndio utabebwa. Leo umekwenda kumzika fulani, leo umepata message katika simu yako, fulani bana, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kesho itakuwa ni message inayosema fulani bana, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wal istidad liyawm rahil. Uchaji Mungu ni Muislamu kujiandaa na siku ambayo kwamba ataondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hivyo, ikhwani fillah, Ramadhanu fursatun litaghyir. Ramadhani hii inayotukabili ni fursa sisi tumepewa kubadilika, ili tupate uchaji Mungu ambao kwamba utatusukuma tena kwa mwaka mzima. Kile ikifika Ramadhani tuna renew. Sababu lengo la Ramadhani mwisho wake ni Muislamu apate takwa, la'allakum tattaqun. Kwa hivyo Muislamu anapoingia Ramadhani ajue baada ya Ramadhani kinachotakiwa kwake yeye ni takwa Allah. Hali yake ibadilike, sio kama alivyokuwa kabla ya Ramadhani, sio kama alivyokuwa kabla ya Ramadhani. Ramadhan ayuha almuslimun fursatun litaghyir, ni fursa Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea katika maisha, iko karibu mno na sisi, ikiwa kuna uhai mbele yetu, ni sisi kubadilika hali zetu. Ni fursa ya Muislamu kuzidisha uzito katika hasanati, katika mizani ya hasana zake. Ni fursa Allah anamletea kuzidisha uzito wa mema. Wa kaifa la wa fihi lailatul qadr, vipi isiwe hivyo? Na katika mwezi wa Ramadhani Allah ametuwekea Lailatul Qadr, usiku mmoja peke yake. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, usiku mmoja peke yake. Allah kuwafikia katika toa, katika mizani yako unapata hasanati ya mema uliyoyafanya kwa miaka 83 na ziada, usiku mmoja. Fursa Allah anakupa kwa siku moja kutengeza hasanati ya miaka 83. Nani katika sisi anajiaminia kwamba atafika miaka 83? Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia average age ya ummati Muhammad ni baina 60 wa 70, wa qalilu minhum man tajawaza dhalik, ni wachache mno katika ummati wangu watakaopita 70 na 60, 60 na 70 kidogo. Atakayepita hapo ajue ni bonus, bonus. Lakini umri wa ummati Muhammad huu tunaoishi ni baina ya 60 na 70. Hiyo ndio average. Ikifanyiwa average ya ummati Muhammad umri wao ni 60 wa 70. Kwa hivyo Ramadhani inapokuja inakuja na faida kubwa. Muislamu anapata nafasi ya kuzidisha mema katika mizani ya hasanati yake. Ajitahidi katika kuwafikiwa katika Lailatul Qadr. Ndani ya Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea umra, ibada ya umra. Ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani, thawabu yake na malipo yake ni tofauti mno ndani ya miezi mingine. Malipo yake ta'dilu hajj ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, malipo ya umra anayotekeleza Muislamu katika mwezi wa Ramadhani, thawabu yake ni sawasawa na aliyefanya haji akiwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasallam. Wewe umefanya haji, ndani ya haji hiyo yuko Mtume alayhi salatu wasallam. Haji hiyo wewe unaona itaenda patupu? Haji ambayo kwamba umehiji pamoja na Mtume alayhi salatu wasallam, hii haji itakosa kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume alayhi salatu wasallam anasema alhajju mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna.
Haji iliyokubalika haina malipo mengine isipokuwa pepo. Haji. Sasa Muislamu amepewa fursa, kwa yule mwenye uwezo asione ni kupoteza mali, asione ni hasara, ajipange hivi sasa na siku za kujipanga, ili akatekeleze ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu malipo yake ni makubwa mno. Ni nafasi hii uichukue, uitumie, isije ikakupita ukaenda ukajiuma kidole kesho ukasema ya laiti, laiti ningejua, laiti ningefanya. Fursatun dhahabia. Mtume alayhi salatu wasalam anasema umra fi Ramadhan ta'dilu haji ma'i, umra anayotekeleza mtu Muislamu katika mwezi wa Ramadhan ni sawasawa na aliyofanya haji akiwa pamoja na mimi. Hizi ndio thawabu za umra katika mwezi wa Ramadhan. Kwa ayuha almuslim, ndugu yangu Muislamu, Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea ni fursa ya sisi kubadilisha maisha yetu, fursa dhahabia, golden chance. Allah anakupa kubadilisha maisha yako, kuanzia Allah kukupa dua ambayo kwamba ni mustajab. Nini kingine ambacho kwamba wewe wataka? Kila siku ya Ramadhani una dua, Allah akiomba anaitikia. Una mangapi yamekusibu unayataka kutoka kwa Allah, ya dunia na ya akhera. Kila mchana wa Ramadhani Allah anakupa dua ambayo kwamba ni mustajab. Kila usiku wa Ramadhani Allah anakupa dua ambayo kwamba ni mustajab. Hiyo ni garantii. Nini utashindwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Kipi ambacho kwamba kimekusibu Allah hawezi kukuondolea katika mwezi wa Ramadhani? Ikhwani fillah, Ramadhanu fursatun litaghyir liman hajara alquran tilawatan wa tadabbura. Ramadhani inatukabili na ni fursa ya sisi kubadilisha mfumo wetu wa maisha na hali zetu, kwa yule ambaye kwamba amegura kabisa kuisoma Qur'an wala haizingatii Qur'an, ni fursa, kwa sababu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an. Muislamu aijipangie barnamiji yake, timetable yake hivi sasa, takuwa anaisoma Qur'ani kiasi gani na kwa wakati gani. Fursa walioigura Qur'an kabla Qur'an haijakwenda kushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla Mtume alayhi salam kwenda kushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi tumeiacha Qur'ani tukaigura. Qur'an ndio wakati wake wa kusoma katika mwezi wa Ramadhani. Aliyoigura Qur'an ajiandae kushikamana na Qur'an katika Ramadhani, qira'atan wa tadabbura, si kuisoma tu kama kasuku. Soma na kuzingatia yale ambayo kwamba yanafundishwa na yamo katika Qur'an. Angalia namna zilivyokuwa za hali za salafu salih inapoingia katika mwezi wa Ramadhani na alivyokuwa wanashikamana na Qur'an. Wema waliotangulia hali yao ilikuwa vipi na Qur'an? Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, waqad kana as-salafu as-salih yakthiruna min tilawati al-Qur'an fi Ramadan fi as-salati wa fi ghairi salat. Salafu salih, wema waliotangulia kabla sisi, walikuwa wakizidisha mno kusoma Qur'an katika Ramadhani wakiwa katika swala na wakiwa katika nje ya swala. Ina maana swala zao katika mwezi wa Ramadhani zilikuwa ndefu mno, wakikithirisha kusoma Qur'an kwa wingi katika swala zao na wakikithirisha kusoma Qur'an kwa wingi nje ya swala zao. Hivi ndio zilikuwa hali za salaf. Akasimulia kuhusu Qatada rahimahullahu ta'ala, asema kana yakhtimu fi kulli sab'i daiman. Qatada alikuwa katika kila siku saba kabla ya Ramadhani alikuwa anahitimisha Qur'an katika siku za mara tano, kila baada ya siku saba anahitimisha Qur'an. Huyu alikuwa anasoma juzuu ngapi kwa siku? Na nne na kitu, sio? Kwa hivyo kila siku anapiga juzuu 4.5 mathalan.
Ikifika siku 7 amehitimisha Qur'an. Anasema wa fi Ramadhan, na ikiingia Ramadhan hali yake na Qur'an inabadilika. Anasema fi kulli thalathin, alikuwa anakamilisha Qur'an kwa kila baada ya siku 3. Kwa hivyo kutoka kwa 4 anakwenda mpaka kwa juzuu ngapi? 10. Namna alivyokuwa ukisoma Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wa fil ashr al-awakhir kulli layla, subhanallah. Na ikifika kumi la mwisho kila usiku anahitimisha Qur'an. Utaona mambo ya maajabu haya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewatilia baraka katika wakati wao, amewatilia baraka katika umri, amewatilia baraka katika afya yao. Kwa kila usiku kumi la mwisho akihitimisha Qur'an. Qatada rahimahullahu ta'ala. Hivi ndivyo walikuwa wakishikamana salafu salih na Qur'an. Wa kana Zuhri idha kana au idha dakhala Ramadhan qala innama huwa tilawatu al-Qur'an wa it'amu at-ta'am. Imam Zuhri napoingia Ramadhan alikuwa yeye akisema innama huwa tilawatu al-Qur'an, Ramadhani imefika, ni mwezi wa kusoma Qur'an, wa it'amu at-ta'am, na kulisha watu chakula. Hakuna kazi nyingine. Kazi yake ni kusoma Qur'an na kufuturisha Waislamu, hakuna kazi nyingine. Asema wakana Abi Hanifa, na alikuwa Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, annahu kana yakhtimu al-Qur'ana fi kulli yawmin wa laylatin marra. Abu Hanifa rahimahullah kila mchana na usiku, siku nyingine sio Ramadhani, akimaliza Qur'ani mara moja. Kwa hivyo siku moja ina maana katika masaa 24 akimaliza Qur'ani mara moja. Fi kulli yawmin wa layla, usiku na mchana akimaliza Qur'ani mara moja. Wa fi Ramadhan, na inapoingia katika mwezi wa Ramadhan, fi kulli yawmin marrataini, kwa kila siku akifanya khitma ya Qur'ani mara mbili. Kwa hii lugha hii ni kwamba tunafahamu ya kwamba mchana anafanya khitma moja na usiku anafanya khitma moja. Hivi ndivyo walivyokuwa wameshikamana na Qur'an. Watu wakiisoma Qur'an, mchana anamaliza khitma moja na usiku anamaliza khitma moja. Waruya an Imamu Malik, na imepokewa vile vile kutokamana na Imam Malik rahimahullahu ta'ala, annahu kana idha dakhala Ramadhan taraka qira'ata alhadithi wa mujalasatu ahli alilmi wa aqbala ala tilawati alquran min almushaf. Imam Malik ilikuwa ikifika Ramadhani anaacha kusoma vitabu vya hadithi wote, mambo ya hadithi zote anaweka kando. Wa mujalasatu ahli alilm, anaacha kukaa katika vikao vya ahli alilm kando, anaacha, hana durus, hana chochote. Wa aqbala ala tilawati alquran, kazi yake anaifungulia kuisoma Quran tena katika mushaf, si ati kwa kuhifadhi, anafungua kitabu akifuata peji mpaka peji anasoma Quran. Hakuwa na kazi nyingine Imam Malik. Imam Shafi imepokewa kutoka kwake, anasema Rabia ibn Suleiman kana yakhtimu fi shahri Ramadhan 60 khitma rahimahullah rahmatan wasi'a. Imam Shafi ndani ya mwezi wa Ramadhan akimaliza Ramadhani yote amefanya khitma 60. Khitma ngapi? 60 katika mwezi wa Ramadhani. Average ya kwamba kila siku anafanya khitma mara ngapi? Mara mbili. Mimi na wewe target yetu ni ngapi? Ramadhani hii inatukabili, challenge ya mabwana wakubwa hii tumeiona. Mdogo kabisa katika hawa alikuwa akiimaliza Qur'an katika mwezi wa Ramadhani fi thalathi layali, katika siku tatu. Katika hayo tulionukuu, katika siku tatu. Muislamu iwe ni challenge kwake, aliyoigura Qur'an kuisoma Qur'an, aliyoihama kuisoma Qur'an, ala alaqalli basi isipite Ramadhani kama huna khitma hata moja. Ala alaqalli Qur'an isikamilike Au mwezi wa Ramadhani usikamilike huja hitimu hata khitma moja. Mtume alayhi salatu wassalam, yeye ikiingia Ramadhani, mwalimu wake Jibrili anamshukia alayhi salam, anakuja kumsikiza Qur'an, anakuja kumfundisha Qur'an. Kila Ramadhani anasikizwa na mwalimu wake Jibril khitma moja, isipokuwa mwaka aliyokufa Mtume alayhi salam, Ramadhani yake ya mwisho alikamilisha khitma ngapi? Mbili. Kwa mimi na wewe tuna fursa hii ya kuamiliana na Qur'an. Muislamu ajipange hivi sasa, wakati wake anaojua, wakati huu kidogo dhiki, huu kidogo na nafasi, naweza kusoma kadhaa kadhaa. Ajipange kuanzia sasa kwamba Ramadhani ikiingia, kila siku mimi ni juzuu 2 au ni juzuu 3 au ni juzuu 5, upate kunufaika na Qur'an, upate kunufaika na baraka ya Qur'an. Qur'an kila ukisoma ina baraka, itakuletea baraka katika afya yako, baraka fil umri, baraka fil rizq, baraka fi baiti, mpaka nyumbani kwako Qur'an. Kwa hivyo Muislamu, Ramadhani hii inatukabili na ni fursa ya sisi kubadilisha hali zetu ila ahsanul hal. Kwa hivyo hii ni tanbihat au tanbihi ambayo kwamba nimependa kuitanguliza kabla ya kuja kueleza mengine yanayofungamana na ahkam na adabu siyam. Adabu siyam katika durusi zitakazokuja, nimeona kwamba tutanabaishana kwamba Ramadhani hii inayotukabili ni fursa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, na kama alivyosema Amiru Shuara Ahmad Shauqi akisema, daqatul qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqu wathawani. Daqaqu alqalbi almar'i, daqatul qalbi almar'i, mapigo ya moyo ya mtu, qailatan lahu, huwa yanamwambia, shika nafsi yako, moyo unapopiga, moyo huo huo unakwambia inna alhayata daqaiqu wathawani, uhai huu tunaoishi ni dakika na masekunde. Ghafla moyo unasimama, madaktari wanataharuki, kengele zinafinywa, watu waitana, moyo haufanyi tena. Wewe uko chumbani pale na maiti wako na mgonjwa wako, madaktari wanakwambia bana, kidogo, hebu tupe nafasi, jaribu pa wenye kumdunga masindano. Daqatul qalbi almar'u qailatan lahu inna alhayata daqaiq wa thawani. Hatujui sisi, huenda ikawa hii Ramadhani inayotukabili ndio fursa ya mwisho katika maisha yetu Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia. Hatujui. Wengi tulifunga nao Ramadhani iliyopita, leo hawako. Na sisi ambao kwamba tumefikia leo tarehe ya leo, hatuna hakika ya kwamba tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Tuna tamaa, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe Ramadhani. Sasa Ramadhani inapokufikia ni fursa, patiliza, take this opportunity, don't waste it, usiipoteze. Hujui kama ndio itakuwa Ramadhani yako ya mwisho. Ramadhani ijayo wewe pia utakuwa ni past tense, tulikuwa na fulani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.